Naam, washauri wangu, uwanja uko wazi.
Mhm.
Swali la kwanza kwako Dan Mugera, kipi bora kwanza katika mapenzi, pesa au vitendo?
Mm. Mhm. Katika mimi nitasema, nitasisitiza kwa kishindo vitendo.
Naam, vitendo.
Mhm.
Mhm.
Na vitendo haswa kwa sababu leo tuko na kizazi ambacho kuna mwanamke ambaye utasema kwa lugha mkopo sophisticated.
Naam.
Ana hela yake nyingi tu, anaendesha gari lake, ana mali zake, anaweza kujipeleka holiday Dubai kwa raha zake.
Aha. Mhm. Mhm. Naam, kwa raha zake. Naam.
Sasa yule mwanamke huwezi kuniambia kwamba wewe anachokitaka zaidi kutoka kwako ni hela.
Naam. Naam.
Na kiu cha mwanamke yoyote ni penzi, alafu na wakati.
Mhm. Naam.
Ile inaitwa attention, umpatie ule wakati wa kuwa na yeye.
Naam.
La ukalilia hela leo, unaweza zipata tu mwanaisha hela nyingi tu na ukabaki ukiwa upweke.
Mm. Mhm.
Sasa vitendo ni muhimu sana sana sana.
Mhm. Babu, swala hilo la vitendo, Dana amesisitiza vitendo ni muhimu, lakini mkono mtupu haurambwi, matezo gharama, si?
Naam. Mm. Mhm. Naam.
Aha.
Lakini Isha, wajua msingi wa kila kitu ni nini? Manake hakuna mtu ametuambia kama pesa nyingi ama hela nyingi mtu akiwa nazo zinakuwa zinaridhisha ule uchu wa moyo wa kutaka kuunganika pamoja na mwanadamu mwenzako. Hakuna mtu ametuambia.
Mhm.
Tunaviangalia vitu kwa nje, watu waliona magari makubwa, waliona fedha nyingi, waliona majumba makubwa, tukadhania kwamba pengine wana raha.
Mhm.
Lakini swali moja ambalo mtu anataka kujiuliza, penzi lenyewe ni vipi? Linaridhisha namna gani?
Mhm.
Penzi laridhisha wakati mtu anajihisi kwamba anakubalika na anakubalika jinsi alivyo na mwenzake, na kwamba yule mwenzake kama alivyosema Mugera ana wakati wa kutaka kumsikiza na ana wakati wa kumwenzi na kumwonyesha kwamba wewe ni wa dhamana sana.
Naam. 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 Mhm.
Maanake penzi ni kitu kingine, ni kama cha ajabu.
Mhm.
Haliangalii umbo, haliangalii kabila, haliangalii rangi, haliangalii umetoka wapi.
Mhm.
Hilo ndilo penzi la dhati.
Naam.
Lakini hela zikija, nafikiri hela zinakuja kuweza kusaidia katika kuendeleza maisha, kwa sababu maisha yana mahitaji mengi.
Naam.
Lazima tule, lazima tuvae, lazima tuweze kusafiri.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo gari linarahisisha ule usafiri, kuharakisha kwenda na kutenda kazi yako kwa haraka.
Usafiri. Mhm.
Lakini si penzi. Nikikununulia gari, lile gari si penzi.
Mhm. Ni ishara tu.
Nimekununulia kwa sababu ishara kwamba moyo wangu unakupenda. Lakini gari lenyewe si penzi.
Aha. Naam.
Ukiliondoa bado tutabaki na wewe.
Aha.
Kwa hivyo cha msingi ni penzi.
Ni pesa, sema mapenzi hayaliwi.
Hiyo ndio kasumba iliyoko, na ni kasumba mbaya sana Isha, ambayo inaharibu haswa wanawake wa kizazi kipya kuanza kusema penzi ali.
Eh. Naam.
Kama vile babu alivyosema, hela hatujakataa zina mahala pake katika maisha kila mtu, kwa sababu niwe katika penzi niwe siko katika penzi, nahitaji hela bado.
Naam. Mhm. Mm. Naam.
Wewe uwe katika penzi kama mwanamke, usio katika penzi, si unahitaji hela bado?
Mhm.
Kwa hivyo sababu muhimu ya sisi kuja pamoja ni kwa sababu ya lile penzi.
Naam. Mhm.
Kulidumisha na kuweka msingi bora wa lile penzi ni vitendo vya mapenzi vizidi kudumishwa.
Naam.
Ikiwa basi vitabidi vidumishwe saa zingine kupitia mwelekeo wa kuweza mimi kutoa hela katika jambo fulani, ni sawa.
Naam.
Walakini tusisahau msingi bora ni ule wa mapenzi yanayostahili, kwa sababu tukiingia katika hela nyingi, ndiyo Isha, wako watu wengi tu wamepewa hela, wakija huku nje unaona ni kama ambao wanaishi maisha mazuri, lakini wameachiwa majumba ya kifahari na upweke, na mtu amekwenda nje.
Wa mapenzi. Mm. Lakini wengi wanasema, baadhi wanasema, babu akasema Karadan, wanasema ya kwamba kwa haswa kwa wanawake na wanaume wale wanaishi katika ndoa, wakati ule pesa zipo mapenzi ushamiri, lakini zile siku pesa hazipo mapenzi vile vile hufanya kambe yanakwisha.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Msingi. Bado tutarudi katika msingi.
Mhm.
Wanandoa wengi wanaingia katika ndoa kwa sababu ya vitu wanavyoviona kwa macho.
Naam.
Mwanamke leo anampenda mwanamume kwa sababu ameona gari lake, bila kujua lile gari lilichukuliwa na mkopo kwenye benki, na kesho akishindwa kulipa litaoksheniwa lile gari, litapigwa mnada.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa unaingia pale kwa sababu ya yale uliyoyaona, walakini haukuingia kwa sababu ulikuwa umempenda huyu mtu kwa dhati.
Mhm. Mhm.
Wengi wao wanawake wanaingia katika mapenzi na mtu ambaye anaonekana ana hela, si kwa sababu mara zingine wanampenda, ni kwa sababu ya hofu ya umaskini ambayo tumelelewa nayo Afrika.
Naam. Naam.
Tumekuwa tukiwa na akili ya kutotafuta, ni akili ya umaskini.
Mhm. Mhm.
Umeona pale katika habari Zile za Agnes Penda anasema wanawake wengi anasema ninunulie nyumba.
Naam. Magari, ehe.
Kwani hivi ni vitu naweza kujifanyia mwenyewe wakati mwingine.
Lakini tukijifanyia sisi wenyewe, sisi wanawake tukijifanyia, nikinunua, nikiamua nanunua gari langu, nanunua nyumba yangu. Nyinyi wanaume mnasema tuna madharau, tuna kiburi, hatuwathamini. Babu.
Kuna mahala ambapo kidogo pengine hatujaelewa penzi ni lini, tukawa tumechanganyikiwa kidogo. Manake mahala ambapo tumechanganyikiwa ni hapa kwamba mimi naangalia hela, naangalia vitu hivi nikadhani ndio penzi. Ni kwa mfano, ni kama mtu ambaye ana uraibu wa pombe, anasema kwamba hawezi akazungumza katika akiwa na watu, mbele ya watu mpaka anywe kitu. Kwa hivyo anategemea kichocheo kutoka nje ndio anazungumza. Katika penzi, ikiwa tutategemea vitu vya nje ndio tuseme kwamba tuna penzi, basi sisi ni watumwa wa vitu ambavyo vinatuchochea ili tuweze kupendana.
Naam.
Lakini yahitaji kwamba tukapendane. Sasa wakati ambapo mwanamke amenunua gari na nikasema kwamba yule mwanamke anaringa, mwanzo kabisa mimi ninakuwa kidogo kwamba sijiamini na ninauoga na ile wazungu wanaita inferiority complex na insecurity. Sasa natishwa na vile vitu, alafu naogopa kumuona yule mwanamke kama ni mtu wa kupendwa.
Naam. Ehe.
Yeah.
Unataja kitu kimoja hapo, inferiority complex na kwa insecure.
Insecure.
Iko sana. Iko sana.
Ndio mpaka inachangia nyinyi hamjui kutupenda sisi wanawake ambao tumeimarika.
Wajua ukisema hivyo utakuwa unachanganya.
Wasiwasi wenu mnasuasua.
Unajua utakuwa unachanganya. Utakuwa unachanganya watu.
Ehe.
Wako wanaume walio na shida ya hadhi, self esteem, ambayo inachangia kuleta hiyo insecurity na inferiority complex.
Aha. Naam.
Lakini kusema la kweli ni kwamba kwa sababu hawajaelewa, wamekuwa katika ile hali, ama wao pia walitafuta penzi kutoka kwa wanawake kutokana na misingi ya vile vitu walivyo navyo.
Naam.
Sasa huyu mwanamke akishakuja, alafu huyu mwanamke aanze kuwa na hela na yeye nyingi, atafute tu awe na hela, yule mwanamume anaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba lile penzi lake la uongo ambalo alikuwa ameweza kulidumisha linaanza kudidimia.
Naam.
Kwa sababu ya nini? Misingi haikuwa bora, misingi haikuwa penzi la dhati kutoka moyoni. Hivyo ndivyo nitakavyosisitiza ya kwamba misingi lazima ibomolewe, ile misingi mibaya, watu waanze kujenga misingi ya kweli, ya kwamba hata kila kitu kikienda leo ishe, tukabaki wawili, bado tutapendana, tutaanza tena, tutajenga.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa ikiwa misingi ni kwamba nilikupenda kwa sababu ya vile vitu ulivyonavyo, ama ulinipenda kwa sababu mimi, kesho ukitaka talaka nitakwambia waenda, lakini usitake chochote changu. Unaona, kwa sababu hukuja na kitu wewe.
Maana hukuja na kitu. Naam.
Unaona?
Pengine isha kuongezea ninavyosema Mgera, iwapo mwanamke, nafikiri zamani, ukiangalia zamani kina bibi kina nani walikuwa kwamba wanaweza kumpenda mwanamume ambaye kidogo mwanzo ni mwindaji, ni mkulima mzuri na kadhalika.
Naam. Naam.
Ikiwa utanipenda, ikiwa utanitazama kwa misingi ya kuona kwamba mimi ni mtu mzembe ama mimi ni mtu ambaye ni mtendakazi, basi itakuwa ni vizuri, kwa sababu kunipenda ili unichochee niwe mtendakazi itakuwa ni kichocheo kizuri, itakuwa ni tamaa.
Naam. Naam.
Lakini kwamba mimi ni mzembe pia ni uovu. Kwa hivyo nafikiri kuna kipindi ambacho wanawake watataka mtu ambaye ni mkakamavu, anaweza kukupenda.
Naam. Pale tulipokutana,
Huna hela ndiyo, lakini anakutizama anaona huyu jamaa anavyomwangalia ni mtu
ulinikuta hapa kama alivyosema yule mmoja, ulinikuta ukiishi katika nyumba ya ploti. Baada ya muda nataka nione kidogo kuna harakati fulani, tumenunua kiploti chetu mahali tunajenga.
ndiyo. Hapo unanichochea kujikakamua.
Hilo.
Naam.
Nafikiri hivyo ukiwa unanisukuma kutenda mambo mazuri pia unanipenda. Lakini si kwamba utanitoroka wakati sina ama hunipendi wakati sina, hapana.
Na laiti wanawake wengi wako wanaoona mwanamume katika hiyo misingi hiyo, ya
Inahitaji
Aha.
kwamba anaweza akaangalia akaona huyu hana kitu lakini hana bidii.
Naam.
Huyu ni mtu ana intellect, ana akili zake, anaona mbali. Huyu nkipuliza kidogo, nkimsukuma tu kidogo na nkimpenda kwa dhati, ajue kwamba akirudi nyumbani kuna mtu wa
Sukuma kidogo.
Naam.
maana, huyu kesho maisha yetu yatabadilika.
Atabadilika.
Na ni sharti mwanamume hayo wa kutafuta. Hatujasema ya kwamba kwa sababu penzi si pesa basi
Usitafute.
Uzembe.
ukae tu ngee uzembee ya kwamba wewe ndio waletewa. Sasa tunasema ya kwamba misingi ya penzi haitakani iwe pesa, maanake pesa leo zipo, kesho zaweza zikaondoka.
Naam. Naam.
Mali leo ipo, kesho inaweza kuondoka, lakini misingi ikiwa ni penzi la kweli, basi watu wataweza kudumu. Lakini jambo moja, Isha, acha nikwambie, ndani ya kila mwanamke yoyote, edha ana hela hana hela, amedumu, ameshamiri katika kila hali, ndani ya moyo wa mwanamke anahitaji upendo, anaogopa upweke.
Naam. Pendo. Sasa vipi basi, sasa tu waelimishe wale wanaume pale nje ambao wameshangaa.
Unaona?
Umeona Mwanaisha ana gari lake na nyumba yake na shughuli zake chungu zima, mambo yake mazuri. Mimi ni mfano tu. Watieni skuli. Vipi wanaweza kuwapenda wale wanawake kiwango kile Bila wanawake kuona kana kwamba wanatumiwa vibaya ama hawathaminiwi.
Nafikiri la msingi hapa Isha ni kwamba mwanzo kabisa nataka nimwelewe mwanamke ni nani, na kwamba kuna kitu ambacho mwanamke huhitaji. Mwanamke anahitaji sana mwanamume ambaye anapozungumza anamsikiza na anampa heshima yake kama mwanamke.
Naam. Naam.
Basi mwanamke anampenda mwanamume ambaye anajua huyu bwana anajali uzao wake, anajali familia yake, huyu ni mtu wa kujituma.
Naam.
Waona, huyu ni mtu ambaye anawajibika, ni mtu ambaye kidogo unapomwangalia anakuwa ni mtu ambaye anaweza kujiwekea hakiba ya kesho, anatizama kesho na si leo tu, na hana dharau wala chuki kwa mwanamke. Waona, anamwangalia huyu kuwa ni mtu tegemeo ambaye kidogo nikimwangalia atakuwa ni kama kiongozi mzuri katika hii nyumba na ambaye anakimu mahitaji ya familia na anaweza akatuongoza katika njia ambazo ni nzuri na matumaini yaliyo mema.
Naam. Naam.
Hivyo mwanamke anataka hivyo. Lakini mwanamke akapata kwamba kidogo wewe haumjali, mwanzo humsikizi, humpi lile penzi
Ataka hivi. Na pesa pia huna.
na sasa umezembea. Tuseme hapa tuseme umezembea kwamba hutafuti. Alisema Mugera, kuna jambo lingine pia, kila mwanamke yeyote ndani ya moyo wake anataka mwanamume ambaye ni mtafutaji, mwenye bidii.
Mtafutaji mwenye bidii, kuwajibika, mwenye sauti, anayejua nafasi yake katika jamii ni gani.
Mwanamke apendi mwanamume, apendi mwanamume mzembe, mwanamume ambaye hajui kuchuma, mwanamume ambaye haondoki.
Maana hiyo ndio fahari ya mwanamke,
Naam.
Ya mwanamke.
ya kwamba mume wangu ana bidii hii, anajulikana kwa jambo hili kule kwenye jamii.
Ehe. Naam. Ehe.
Unaona, hiyo ndio fahari ya mwanamke, ya kwamba sina mwanamume ambaye tu amezembea.
Ehe.
Lakini mbali na hiyo yote, wewe ukawa jabali kule, lakini ukija hapa kwenye nyumba humpi penzi, humsikilizi kama vile babu alivyosema, basi yule mwanamke atakuwa anaona wewe wajifanya jabali kule nje, lakini hapa kwako hujui kunitunza wala hunisikilizi.
Naam. Naam. Hujui kunitunza.
Hata kama kuna mali ya kiasi gani, yule mwanamke hakapata mtu mwingine ambaye anamsikiliza, anampa penzi, hata kama hana kitu, atakwenda naye.
Naam. Naam. Atakwenda naye. Mtazamaji, basi habari ndio hiyo. Wanawake wa kisasa, mbali na kwamba kuna mali zao na hali zao, wanataka kupendwa. Na si mapenzi ya mdomo mtupu, mapenzi ya vitendo, mapenzi ya ishara. Kwa nafasi ipo, siku nyingine potea njia, mtafutie ua umpe. Kama unaweza kununulia gari vile vile nunulie, lakini isiwe misingi ya kwamba ninakununulia gari kwa hivyo lazima ulitekelezee hivi na hivi na hivi. Mapenzi kumbuka ni njia mbili, kuna kutoa na kupokea. Matezo au ni watu wawili, si mtu mmoja. Mtazamaji, basi ningependa kuendelea, lakini msimamizi wangu hapa Juana ananiambia wakati wa taarifa kuu za KTN leo weekend umewadia. Washauri wangu Dan Mugera na Babu Wakasiaka, asanteni sana.
Naam. Naam. Tushukuru.
Shukran.
Na mtazamaji, basi usiende mbali, narudi kwa muda usio mrefu na taarifa kuu za KTN leo. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga.